This is the people's senator. Haya, endelea kidogo.
Hamjambo. Sitachukua muda mrefu sana kwa sababu hatuna wakati. Mimi nimekuja hapa kama yule anakuja kushuhudia chama cha Jubilee mnafanya nini, kwa sababu mimi niko opposition na nyinyi mko opposition. Kwa wale ambao hamnijui, mimi ni senator wa Kisii ambaye alichaguliwa na ODM, lakini hivi karibuni mimi naingia Jubilee na tumesema hawatauza chama ya baba, so hiyo wachia sisi tutamanage. Now nitasema vitu viwili tu. For Your Excellency, I'll start with Honorable Kioni. Honorable Kioni, I want you to listen to me. When you started the Jubilee story, I did not take you seriously. But you had a vision and you had a dream with this party. I want to thank you, because if you were not there, this party would not have been anything. Your Excellency Fred Matiang'i, as you know, you are my friend and my brother. I want to say one thing about you. Kwa wale ambao mko hapa, hakuna mtu ambaye utafanya rais wa nchi ya Kenya ambaye atafanya kazi ya kufurahishe kama huyu jamaa yuko hapa. Tumeelewana? The reason why, si mnanijua mimi? Me, I don't take bullshit. Kwa sababu the reason why I looked and looked and considered that Fred Matiang'i is a good presidential candidate is because of his record. Number two, Fred Matiang'i will disagree with you, but you don't become enemies. Kama hamjui, mimi wakati nilikuwa mbunge na yeye akiwa waziri wa Uhuru, tulikuwa nakorofishana kila mwezi, lakini ananipigia anasema, "Bro, I know we disagreed. Ebu come I hear what you're saying." So Your Excellency, keep up the good spirit. Listen to everybody. These people are going, some will be fighting for you, some will be fighting over you, some will be fighting against you, but keep your eye on the ball. Finally, wale mnaosimama kura MCA, msisahau people with disability. Msisahau kina mama. You know the men, when we are in office, we keep on selecting ourselves. And finally, I want to say, mimi kazi yangu nitafanya na nyinyi wakati tumeanza campaign proper. Nitakuja niwaambie here, you are not going to become a member of parliament, an MCA, or even indeed our presidential candidate, because he wants to go and steal more land, he steals more money, he eats money from SHA, he takes over everything, he flies in helicopters. Honorable Fred, keep on using your small cars around here. Wachana na mambo ya ndege. So nikimaliza nasema mahali tunaenda, Mungu awabariki, mfanye kazi nzuri, and I'll tell you this. Nasikia mtu anauliza ati Jubilee, nasikia mnasema Jubilee. Mbona mnasema hivyo? Nitapiga nisikie vile mna respond, si ndio? Jubilee! Jubilee!